Wa chaneli yetu tunawakaribisha katika kipindi hiki kizuri. Leo tutaangalia historia ya kanisa la IMS. Tunao wazee wetu ambao watatufahamisha kanisa hili ni kanisa gani na limetokea wapi na linaelekea wapi na ujumbe wake hasa ni nini. Karibu. Kama nilivyosema hapa tunao wazee, kuna mchungaji hapa, kuna mzee wetu hapa, wao watajitambulisha. Mchungaji unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mchungaji Justin Bwalya Mpando. Natokea Dar es Salaam, ndiko niko pale.
Amina. Mzee wetu unaitwa nani?
Mimi nami naitwa Matthew Douglas Malata na mimi sasa hivi niko Dar es Salaam.
Amina. Sasa tunayo maswali machache ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Na sisi tumeona ni vyema kuwafahamisha watu. Sisi kanisa la International Missionary Society hili ni kanisa la aina gani na kanisa lilipatikana wapi na yani kwa ufupi ni hivyo. Hebu tueleze kidogo.
Kanisa hili linaitwa International Missionary Society Seventh Day Adventist Reform Movement. Hilo ndio jina la kanisa. Jina limepatikana kutokana na kanisa la Seventh Day Adventist kutokufuata maagizo ya Mungu, hasa ule mwaka wa 1914 ndipo hasa watu walipoamua, kanisa lote lilipoamua kwenda vitani, lakini watu wachache wakabakia kwamba sisi tutatunza amri 10 za Mungu na imani ya Yesu kama ilivyoainishwa katika maandiko matakatifu. Na hiyo ilileta changamoto sana kwa kanisa kipindi hicho, na hatimaye kuleta mpasuko ndani ya kanisa.
Kwa hili lilipatikana kwa mpasuko, lakini bila shaka kuna unabii maalum ambao ulionyesha kwamba kutakuwa na mpasuko. Unabii huo upo?
Kiukweli unabii huo upo unaposoma katika Shuhuda ya 6 ukurasa wa 400 na 401 unakuta kwamba kuna dada White anazungumza kanisa linapasuka katika vipande viwili, kwamba anasema naonyeshwa kwamba kwa sababu ya vita ambavyo anavyoviona mbele kanisa linapasuka katika ngazi zote, kuanzia chini ya ngazi ya kanisa mpaka General Conference, anaona kanisa linapasuka vipande viwili.
Amina. Kwa yeyote mchungaji Bwalya pamoja na mzee Malata labda anaweza akafafanua kwamba kanisa hili lienea vipi katika ulimwengu wote mpaka injili inatufikia na sisi. Katika ulimwengu wote mpaka injili inatufikia na sisi.
Ifahamike vizuri ya kwamba kanisa hili la Seventh Day Adventist lilikuwekwa ulimwenguni katika miaka ile kuanzia mwisho wa karne ile iliyopita mpaka kufikia huko kwenye 19 what huko. Kanisa hili zamani za waanzilishi wake akina Mama White lilikuwa na misingi yake sawasawa. Ni kanisa ambalo limeshikilia kutunza amri kumi, amri za Mungu pamoja na imani ya Yesu ambayo ni roho ya unabii inayolishuhudia lile neno la Mungu, yaani Biblia. Kwa hiyo katika nuru ilizopewa kanisa hili, mojawapo ni kutoshiriki katika mambo ya maasi, vita. Kanisa lilipoanza miaka ile 1860 kule Marekani, kulitokea ile vita ya wenyeji wa Marekani wenyewe kwa wenyewe, American Civil War. Katika vita ile waumini walifikiri kwamba pengine watawatetea wale wanyonge waliokuwa wakionewa, watu weusi, lakini jibu lililokuja kutoka kwa Roho Nabii inasema kwamba vita hivi sisi vinatuhusu vipi? Hatuwezi kusimama na hawa. Tukisimama na hawa tutashindwa kuwapelekea injili wale wengine. Tukisimama na hawa wale wengine hawatatukubali. Kwa hiyo sisi kama mabalozi wa Yesu katika masuala ya kuuana, kupigana vita, sisi tuko neutral. Hatutasimama upande huu ama upande ule, kwa sababu sisi tu mabalozi wa Yesu. Kwa hiyo msimamo huu ulianzia katika siku zile za kina James White, akina Mama White wenyewe, kwamba kanisa hili halishiriki masuala ya vita. Kanisa liliendelea na nuru zote likakamilika huko kwenye mwaka wa 1914.
Vurugu zikaendelea, vita kuu ya kwanza ikaendelea. Vita zilianza Ulaya, hususan Ujerumani. Vita hizi zikalipasua kanisa. Viongozi wa kanisa wakaona ghadhabu za serikali zikiwahimiza kwamba wawatoe vijana wao washiriki vita kuitetea nchi yao, lakini nuru haikusema hivi. Lakini serikali bado ilikuwa na ukali mwingi kwamba ni lazima washiriki vita, vinginevyo kanisa litakutiwa kwenye msukosuko na kufilisiwa mali zake. Jambo hili liliwasumbua viongozi, ikabidi wabadilishe misimamo yao na kuanza kuwasihi vijana wao kwamba kwa kuwa anayetudai hivi ni serikali, basi tuwaruhusu vijana wetu wakatimize wito wa serikali kwa kushiriki kwenye vita, kwa kuwa anasema katika Warumi, anasema kwamba serikali zimewekwa na Mungu. Jinsi hiyo basi tukubaliane na mambo ya serikali. Lakini asilimia ndogo, asilimia peke yake kutoka kwa wale 100% walisema hapana, Mungu hajatuelekeza hivi. Hawa walishindana, walitofautiana na viongozi pamoja na wachungaji katika msimamo huu. Wao wasema kwamba swala la kubeba silaha alituhusu sisi kama watu wa Mungu, kwa sababu linatuondoa kutoka katika nafasi hii ya kuwa mabalozi wawakilishi wa Kristo katika kupeleka ujumbe huu katika zamani zetu hizi. Kwa hiyo vita ile ilienda kweli, misukosuko iliingia kanisa. Watu hawa walikuwa na msimamo huu, hatimaye waliuendeleza msimamo huu. Vita ilipoisha, vita kuu ya kwanza, kanisa lilikuwa katika pande mbili. 98% walikubaliana na wachungaji pamoja na viongozi wa kanisa kwamba tushiriki dhambi ile ya vita, wakakubaliana kwamba wamehalalisha, lakini hawa walisema kwamba hapana. 2% hii walisema kwamba hapana, hapa tumekosana na Mungu na turudi tuisahihishe. Kwa hiyo katika swala la kusahihisha msimamo huu wa kutoshiriki vita, huu ukaleta mpasuko ndani ya kanisa lile la Seventh Day. Kwa hiyo kundi hili 2% kutoka kwa tofauti na wale 98% wakawa na msimamo huu kwamba tutashika amri za Mungu na hili agizo la vita maana yake tumelielewa. Ndivyo kanisa hili wachache hawa 2% katika field na union mbalimbali katika division za Ulaya na sehemu zinginezo duniani, hawa ndio walipojiunda hatua kwa hatua wakasimama kama watengenezaji wa kanisa hili la Wasabato, kwa sababu viongozi wa kanisa pamoja na wachungaji katika Seventh Day wamekubaliana kuweka misimamo ya kwao wenyewe tofauti na ile Mungu alivyowaelekeza. Hawa walisimama kutetea imani ile, 2% wakawa wamebaki kando. Ndio hawa leo tunao wapata kama International Missionary Society, Seventh Day Adventist Reform Movement. Na wale wa Sabato wanaendelea wakiendeleza taratibu zao kama waonavyo wao wenyewe.
Amina. Mtu anaweza sasa akajiuliza kwamba kuna tofauti gani, aidha kwa ufupi ukataja jambo moja moja kwamba wale wenzetu wa Adventista wengine wale wa kawaida, ukiacha hawa International Missionary Society, wale wengine wana mambo gani ambayo wanayashikilia ambayo ni kinyume na Mungu? Maana mtu mwingine anaweza akajiuliza swali kama hili. Kwa yeyote.
Kama inavyozungumza katika Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 361, pale tunaambiwa kwamba kanisa la Mungu haliwezi kushika silaha. Kazi yao nao kushiriki katika vita, kazi yao ni kuomba, kuombea viongozi wa serikali ili hatimaye amani ipatikane. Ndiyo kanisa la Mungu, na wala kujihusisha na mambo kama hayo kanisa la Mungu haitakiwi. Kwa hiyo nakuta kwamba utofauti mkubwa ni kwamba kanisa hili haliwezi kushiriki katika vita vyovyote vile, kwa sababu kuna kumwaga damu pale, kuna na amri 10 za Mungu zinasema kwamba tusiue.
Na pia kuna kuvunja sabato pale, kwa sababu katika vita huwezi kutunza sabato vile vile. Kwa hiyo unakuta kwamba hizo ndio tofauti kubwa ambazo tunazoweza kuziona. Pia katika maandiko matakatifu Biblia inatuambia katika Isaya sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4 anatuonyesha kwamba kanisa la Mungu ambalo ni kilima, anasema vilima vingine vitauendea ule mlima na kusema utundeni kwa Bwana. Anasema hapo patatoka sheria, anasema watu wa Mungu hawatainua upanga juu ya taifa lingine. Kwa hiyo kanisa la Mungu kwa sababu liko katika mataifa yote hawawezi kupigana tena. Vile vile katika Mika sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 4 pia unakuta maneno yale yale yamerudiwa katika vipengele hivyo kama Isaya nabii alivyozungumza. Pia Isaya akasema kwamba katika Isaya 58 mstari ule wa 12 anasema na watu wako watapajenga mahali palipobomoka na ukiwa. Kwa hiyo manake wanarudia misingi ya zamani, ile misingi ya bustani ya Eden ambayo Mungu aliyoiweka kwamba watu wa Mungu ni watu wa amani na watu wenye furaha katika maisha yao.
Amina. Nitauliza maswali mawili ya muhimu sana. Kuna makundi mengine ya wana matengenezo huwa tunayasikia, kuna Sabbath, kuna 51, sijui kuna Wanyagori. Sasa mtu atatambuaje matengenezo ya kweli?
Matengenezo katika kila hatua tunayoenda lazima tuende kulingana na neno la unabii, imeandikwa. Kwa hiyo mpasukano huu na kutokea kwa International Missionary Society ni kulingana na unabii. Anasema joka akamkasirikia mwanamke, akaenda afanye vita na uzao wa ulio masalio ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ilikuwa ni makanisa ya Kiprotestanti na uzao wa mwanamke ni Seventh Day Adventist, na masalio ya Seventh Day Adventist ndio tunawakuta hawa International Missionary Society ambayo imebeba nuru ile ya Wasabato bila kupunguza kwa namna yoyote ile.
Amina.
Kwa hiyo hili liko kiunabii. Kwa hiyo hawa manyagoni na vikundi vingine vinachipuka, tutafute unabii wake, unabii wao unapatikana wapi?
Asante sana. Sasa kanisa letu tumeona ni kanisa ambalo lilitabiriwa kabisa vizuri kiunabii. Sasa tunataka tujue ujumbe wake hasa ni nini sasa katika ulimwengu wote.
Ujumbe wake kulingana na Ufunuo 18, Ufunuo 18 unaposoma katika shuhuda za Dada White anasema unachukua jumbe zote tatu, ujumbe wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na ni kwa sababu wengine walishindwa, ndio sababu Mungu aliamua Ufunuo 18 au wajumbe ambao wanaobeba hizi jumbe zote tatu kwa ulimwengu. Kwa hiyo wanaonya kwamba Yesu yuko kwenye chumba cha patakatifu patakatifu, na wanasema kwamba Babeli ameanguka kwa sababu ya kukataa ukweli, na pia vile vile wanaonya kwamba kuna mapigo 7 ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo mtu awaye yote asije akamsujudia yule mnyama, asije akaingizwa katika mapigo yale 7.
Amina. Mzee Malata, unawaambia nini watu ambao hawajui kanisa hili? Kuna wengine hawajui kama kuna kanisa hili, kuna wengine wanajua lakini hawataki kujihusisha katika kanisa hili. Unataka kuambia nini?
Kanisa hili la International Missionary Society Seventh Day Adventist Reform Movement ndilo kanisa halisi. Halina muonekano wa kuvutia kwa nje, halina mali, halina umaarufu wowote ule, halina watu wakubwa. Hili ndilo kanisa la Mungu la kweli. Ndani yake ni ukweli usiochanganywa na uongo wa aina yoyote. Watu wanaoingia katika mahali hapa wanafundishwa kutembea kuifuata kweli ya Mungu, waridhiane na Mungu kulingana na neno lake anavyotuelekeza. Hivyo na washauri waumini wetu kujiepusha na mambo ya dunia, mambo ya michezo, mambo ya vita, mambo ya siasa. Sisi sio wanasiasa. Wako wanasiasa wanaojihusisha na mambo ya siasa. Sisi sio wanasiasa. Sisi kazi yetu ni kumhubiri Mungu peke yake. Na tuishi kwa kufuata taratibu zile za asili, tutumie zaidi, tuishi katika mazingira ya asili ikikadiri inavyowezekana, tutumie vitulizo, madawa ya asili. Kama inabidi kutumia haya ya kisasa ni pale shida imekuwa kubwa zaidi, lakini tunataka tusimame, tuegemee zaidi kwenye mambo ya asili. Ndiyo msimamo na maelekezo ya kanisa hili.
Amina. Mchungaji, nataka kuambia nini na wewe kwa ufupi?
Kwa kweli mzee wangu ameshasema mengi. Sisi tunawakaribisha watu wa Mungu popote mnapotusikiliza kwamba karibuni sana katika kanisa hili la International Missionary Society Seventh Day Adventist Reform Movement, kama kanisa la kweli ulimwenguni linalobeba ujumbe wa kweli na ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu. Tunawakaribisha sana wote watakaosikia sauti hizi kwamba ni sauti zinazolia nyikani zikiita watu wa Mungu kujiunga na kanisa la Mungu kabla mlango wa rehema haujafungwa.
Basi watazamaji wetu tunawashukuru sana na tunaomba muendelee tu kusubscribe na kuendelea kutazama chaneli zetu ili mzidi kupata mambo mengi zaidi. Tutazidi kuhabarisha na kuwaletea mengi zaidi, mtazidi kujifunza kuhusiana na kanisa hili. Mbarikiwe sana.
Amen.
Amen.